Tuone sasa Stacy wacha akuje
Stacy akuja kuongea.
Nitakuja.
atupe uamuzi mahali kwenye kuko, sababu hapa mahali tunaona tunakorokewa, huyu sio haja ni pesa.
Ah, tafuteni yeye.
Mimi sina haja na pesa, mimi niko na haja na baba ya mtoto wangu, kwisha. Hivyo tu.
Kama ni pesa unampea, hata mimi nitaenda kumsaidia.
My good people, things are getting more and more interference to our lives. Wakati wote tunafikiria, tunasema hili ndio jambo. Wamesema, msema ni T Frank, na sisi tukasema lolote lile tunakuitia. Frank akawaziri amefika hapa, nasi tunasema any option we have. It's not about not ourselves, but tunasema all the grace we have is by the grace of God ambayo inatufikisha tufike hapa. Frank mzee amekuita before tufanye lolote, mzee wewe ndio umeitana.
Yes.
Umewataka kuambia nini Frank?
Naita Frank sababu kuna maswali hapa ile nikiamua decision atasema mzee ameniamulia kibaya, sababu kuna majukumu inatakana ashughulike hapa na aulizwe kama ukweli ni yake. Sasa nimeita Frank angalau aniambie ukweli kinakanaka kimasikioni mwangu nipate kujua hii mambo inaongelewa ni ukweli ama ni ufuni. Unajua inaweza kuwa inaenda tu na ufununi. Mtu anaweza kutumia message, oh, nimekutumia pesa, hebu angalia. Ukiangalia kwa account yako uko zero. Si ndio? Sasa hii ndio hiyo mambo kama hayo. Na Frank ndio ako na hiyo majibu. Mimi siwezi anza kupepea watu mzigo yenye tujui. Sababu msichana anasema anateswa mahali penye yako. Anasema anateseka. Kibareni alikuwa anaenda hawezi enda sababu mimba imekuwa kubwa. Na hiyo ukweli ni kama ni upande ya mwanamke ni usawa. Sasa Frank achukue majukumu kama ni mimba ni yake. Ndio sitaki aibu. Ndio nimeita Frank nipate kujua ni ukweli huyu msichana alikuwa na yeye kweli ni wake. So Frank, hiyo ndio jambo limekuitia. Huyu msichana analia sana, anateta sana. Hata jana akitoka hapa alikuwa na umivu, ukimsaidia ndio. Lakini kwa nini uonekane unamsaidia kinyume kando, shingo upande? So umsaidie tu, umuite, umweke kwa nyumba ama umweke mahali na uendelee kumsaidia hapo. Na mimi nimemwambia Frank ako na bibi yenye mimi najua, yenye nimepigania upato, ambapo ni Stacy. Siwezi kubali hati sasa nilete ukombi kama mzazi, nimekuchukua wewe mtoto wa wenyewe uko na mimba, hati nakupeleka kwa nyumba Frank, hati nimekulea hapo, hata kama tuko town, nitaonekana Stacy atanichukua ubaya, na hata Frank mwenyewe atasema kwa nini wewe mzee umemleta huyu msichana hapa, wewe ndio umemuoa, nimekuachia. Alafu nianze kuachia Mungu jukumu na wewe mwenyewe hujaamua. Na ukianza vita, Stacy apike huyu na mimba. Tena umafani ana watu wataanza kusema wewe mzee naye ni mjinga, aje unachukuaje msichana wa watu unaenda kumkutanisha na huyu huyu. Unaona? Na tujui kwa nini Stacy hajafikia mahali aonekana atakuwa na mimba yako ama hana mimba yako. Mimi sitaki kujua hiyo. Hiyo ni mambo yako ya familia yako. Si ndio? Ndio nimekuita mwenyewe ufanye decision, uamuzi wako. Umesimamia wapi? Na uniambie kama huyu kweli umepush na yeye mimba ni yako.
Sasa hiyo ndio umekuja mkaongea.
Yes. Amenikwamilia.
Amekuambiaje?
Anataka
Wewe ndio ulimpatia mimba.
nimeambia si mimi nikupea mimba. Hata nimeuliza Joshua.
Na sasa anatukwamilia aje na mimi na sio mimi nilimpatia mimba.
Kwa nini? Ati mimi ni family. Mimi ni mzee.
Na sio mimi nilimpatia mimba.
Si ndio hiyo sasa? Ndio sababu nimekuita.
Sasa sio mimi nilimpatia mimba. Hii kitu bado nawakana. Hata kama nilikuwa namsaidia ile siku akianguka chini, nilimsaidia kwa sababu Joshua na Pendo walikuwa wameshindwa kumuinua.
Ndio huyu. Wewe mueleze.
Mimi nikawasaidia. Mimi upande wa Joshua ninaweza kuambia upande wa mimba sio yangu. Siwezi kubali na siwezi amua kitu yoyote. Hiyo ndio kitu naweza waambia.
Frank, huyu msichana anasema mimba sio yako.
Hata kama mahali penye yako na vile unasema ati anaumia sijui anateseka, sio sahihi ati ameanza kuteseka sasa. Hii mimba sio ati ameshika jana ama juzi. Si mahali penye alikuwa anakaa si akae tu huko.
Si nimekuambia mesa. Ndio nimemwambia.
Na siaende aambie mwenye alimpatia mimba ati ni mahali penye niko nateseka. Mzee acha kubeba mizigo zenye sio zetu.
Nimekataa mimi.
Mimi hii mzigo sio yangu na sitaikubali. Sawa. Na mtu asione ati vile nilimsaidia hapa akianguka tena ati nitaoa. Sasa hata akianguka hapa sitamsaidia kwa sababu naona nikimsaidia maneno mingi yenye mnaniwekea.
Msichana umesikia? Sio maneno yangu na sikuambia kijana. Usiseme tumepanga nyumbani, ndio hiyo.
Mimi nataka kusikiza kitu yenye mimi hiyo nimekujibu vile umeniambia. Mimi nataka kusikiza kitu yenye ananiambia, hata ananiambia nini, nijue kitu anasema nisikie.
Mimi siwezi kubali. Frank ndio huyu mliokuwa na yeye na mimba yako.
Sio tulikuwa na yeye, mimi nilikuwa na yeye kama ana mimba. Hii sasa story ya mimba isiko hapa. Ungekuja unanikuja kunistaki hapa ati sababu nililala na wewe. Ni sawa, lakini sio maneno ya mimba. Mimba sio.
Sema nyumba nini, hawezi enda kwa rafiki yake na mimba.
Na si aishi mahali penye alikuwa anaishi.
Si ndio hapo sasa amelemewa.
Na si aishi hapo.
Hakuna chenye kinanizuia kuishi kwenye nilikuwa naishi. Sasa hivi kitambo nilikuwa nafanya kazi, sasa hivi siwezi fanya kazi. Jana mkuu hapa nikisema kwamba nimeandikiwa nikafanye scan, nikafanye hii, nisikule hiki, nikule hiki, ninunue dawa, sina pesa. Nitafanya nini sasa? Mnataka nifanye nini?
Na siende kwa mwenye alikupatia mimba akupatie pesa.
Okay. Na si nimekuja kwako?
Ha?
Ama tena
Fanya hivi, kitu kingine naweza kuambia. Joshua, mahali penye hii mimba imefikia, naweza waambia maamuzi, sababu msichana atanikwamilia mpaka dakika mwisho. Na mimi watu wameshanizoea. Unajua Joshua, nakwambia nishalinda watoto wa watu mpaka siku hizi damu yangu imechoka. Maisha yangu imechoka. Sasa maneno ya kuwa ati kila mtu atakuja hapa, hata utapata kwa hizi maneno zenu YouTube hizi, mtapata wengine wana complain, Frank alinipatia mimba, mimi niko mimba Frank. Nasikia? Na unashinda huyu mtu nilikutana naye wapi ama nini? Sasa maneno ya kulinda watoto wa watu. Unajua nililindia MCA watoto vizuri bila kuwanyorosha, bila kufanya nini kitu yote. Mtoto ako sawa. Sasa kila mtu anaona anataka nilinde mtoto. Mimi mimba sio yangu, na naweza kuambia msichana kama unakazana mimba ni yangu, itafika time ifike mpaka DNA ifanyike. Wewe vumilia mahali penye uko, uzae, na ukishazaa DNA ipimwe basi. Na mimi nimekubali wakati wa DNA ukuje unizie, tutatoa pesa tupime.
Pendo, umesikia maneno?
Hiyo ndio kitu ninaweza kuambia.
Hata mimi nimesema hivyo.
Joshua, sasa hivi nasikia vile anasema eti niende nikae kwenye nakaa, niende nizae, nikishazaa ati watafanya DNA. Sasa hii umeshasikia matatizo zangu ni gani? Scan, nini, dawa, kula hii, usikule hii, ufanye nini? Yaani kila kitu ni shida. Sasa hebu niambie saa hii na saa hii Linda Mama siku hizi haifanyi, nitafanya nini? Eh? Nitafanya nini saa hii?
Sukari ni pesa ngapi?
2000
Scan ni 2000.
Ah, kuna ni 15.
Haya.
ilipanda.
Sikiza, scan ni 15. Kutoka hapo kwenye naishi, nitatembea, nitembee, nitembee mpaka nifike kwenye scan inafanywa. Hebu nikuulize, tuongee tu kweli. Eh? Si lazima utahitaji kitu ya kukula, si ndio? Hiyo siku. Utahitaji hata kama ni kamia ka kukula, hata kama ni fruits, na maybe ka something, si ndio? Ufanye scan, unahitaji fare ya kwenda na kurudi kutoka hospitali, utafanya nini? Eh? Na sasa niambie umepewa 15, utatembea ama utapaa?
Na hizo kama unataka nikuulize swali, hizo pesa zote umesema. Tunaweza changa hapa tukupe hizo pesa hata kama mimba si yetu. Si ni kweli?
Nipeni.
Tuitishe watu huko wafanye huko wamchangie.
Tukupe na uacha kama Frank, sisi hatuwezi ambia mtu hata mchangie. Sisi wenyewe hapa tunaweza changa hiyo pesa. Frank si mingi, si ni kweli?
Sio mingi.
Si wetu, tunajua si wetu. Si ni
Hata mimi nimemwambia naweza kusaidia, lakini sio mimi, mzigo sio yangu.
mimi upande wangu naweza amua saa hii tumpe, mimi nichange 1500, mwingine atoe yake, mwingine atoe yake. Si pesa za kwenye inatosha?
Yes.
Na acha kufuatilia pasi maneno zingine.
Sasa mimi ningependa kuambia hivi Joshua, au umeamua utasaidia hivi, msaidie mpaka ile time atajifungua.
Acha kufanya vitu.
Akishajifungua wafanye DNA, wapate mtoto si wa Frank, waachane naye kabisa.
Na wacha nikwambie kitu moja. Nani Joshua, wacha niseme hivi eh? Unajua kuna siku huyu atakuja kusema anataka sasa mtoto wake. Na hiyo siku ikifika haki nitakuwa nimeshachoka kabisa. Nitakuwa nimeshachoka kuambia kwamba mtoto ni wako, mtoto ni wako, ukisema mtoto si wako. Saa hii time nakwambia hivi. Take this. Take it serious.
Wache hiyo siku ifike.
Acha nikwambie, mimi sipendi kubishana na watu, unaona?
Joshua, naweza kuambia hata hii maneno yenye mnasema ati mnachanga. Unajua kuna vitu zingine ni hiyo kupatiana kiburi. Unajua kiburi inatokeza wapi? Unaona mimi vile nilianza kulinda watoto wenye sio wangu. Sasa hivi majukumu anaku. Kuna kesho wengine atakuja hapo, anaona hana mahali pa kuenda, anasema acha niende pale, niongee, nitachangiwa. Hao watu wanakuwa na huruma. Hiyo achana kuzoesha watu hivyo. Ivin amesema vizuri, alikuwa kazi. Sasa alikuwa anafanya kazi. After hivyo sasa hii mimba imemzidisha. Na Ivin ndiye ameanza kunijua juzi hapa akinipata. Vile anasema ati nini mblock sijui nini nini, si ndio? Lakini maisha yake akipata hiyo mimba alikuwa anaona Frank hayuko na mimi mzuri, si ndio? Hatupatani na yeye, sijui hata nitampata wapi.
Akifanya kazi si alikuwa anajipanga, akijua hii mimba nikizaa, wacha nijipange pange, niwekenge pesa kwa sababu ya babake simjui ako wapi, na hata kama ni Frank mwenyewe sijai mpata, sijui ako wapi. Sasa siwezi kaa tu hivyo ndee. Mwanamke mjanja anajipanga.
Najipanga.
Sasa hakuna haja mumzoesha ati mnamwambia mnamchangia. But yeye mwenyewe ashajipanga. Na mimba kama ni hivyo, tafuta baba ya mtoto umpatie mimba, lakini sio yangu.
Unajua mtoto mimba iko mtoto
Mtu angekuwa ni mtoto ako outside, hata mimi naweza mchangia.
anasema hivi, unajua kitu mimi nasema ni hiyo mimba. Mimi sisemi ati ni yako, si ni kweli? Sasema ni ya mtu yoyote, si ni kweli? She came from nowhere. Hatukuwa tunamjua. Akasema mimba ni ya nani? Ni ya Frank. Na hiyo masiku zote amekuwa kutoka hapo nyuma hajawahi kuja kukuambia.
Ndio hiyo.
Si ni kweli? But mimi kitu na also naangalia ni mimba because the child ako ndani yake it's an innocent person.
Yeah.
Si ni kweli? We can decide hii mimba azae tu and aende kabisa.
Na sasa unajua hata ukimsaidia kesho utawekewa ati ni yako. Si unaona jana juzi nilimsaidia hapa, sijui jana ati wakaleta.
Mimi nataka kuniambia niambie because inasemekana saidia na mtu akikupea maneno achana naye.
Si hata mimi nilimsaidia wakanipa maneno.
Na si umsaidie tu pia.
Sasa kulingana na uwezo wangu sina pesa. Nilikuwa nimsaidie tu upande wa kuanguka hivyo.
Huyu tu ni yule bebu wako wa jana.
Frank,
Sasa leo
Wacha nikwambie kitu moja.
nimekuita hapa.
ameshabadilika.
Achana na yeye.
Mimi hii maneno ya kesi ya kuniita mzee usieniitie maneno ya msichana.
Huyu ni yule tu bebu wako wa jana.
Frank, nimekuita hapa uchukue opportunity.
Na what if about Stephy?
Ukweli.
Stephy na yeye ataamua nini? Stephy.
Unajua tuwezi ongelea kitu kilichoonekana. Si ndio? Sisi tumefanya request tukasema ukweli kama hakika mimba ni ya huyo Frank. And opposite.
Acha endelea kuangalia nitafute pesa. Nitafute pesa.
Kama hakika kweli ni yake. Na Frank amedharaliwa sana hajaipata mimba ama mtoto. Si ndio? Chukua hii nafasi kwanza, huyu mtoto atulie, huyu hiyo Frank achukue kama hiyo bibi. Hiyo kama msichana huyo bado.
Mzee, nimekwambia nimelinda watoto wa watu. Sasa niko na wasiwasi, siwezi taka mimba yenye sio yangu, nilinde mtoto. Jua majukumu sasa huyu msichana kama ako hivi, kumlinda azae, unafikiri nitakuwa nimetumia aje? Wewe mzee hapa mimi si yuko hapa.
Kwa hivyo hiyo ndio majukumu naepa.
Sio majukumu kama nimelinda watoto wa watu.
Wewe unaepa majukumu,
Sasa ulea tu mtoto wako basi.
unaepa majukumu ama unaepa mimba sio yako?
Wewe nikuulize swali, wewe unajua ni wangu? Nini inaonyesha ni wangu?
Frank,
Si mwenyewe anakuambia ni mtoto wako, kwani
Wewe nilikwambia usiingilie maneno yangu.
wewe unaepa majukumu ama unaepa mimba sio yako? Wewe jaza Frank wewe.
lakini na
Frank.
Majukumu si happy sababu nimelinda wengi, hata kuna mwingine nishailinda na kuna wengine nimelindia watu.
na sasa huyu anakushinda kwa
Unasikia? Hata mwenye ulizana waifu yangu wa kwanza nilikulindia.
Ndio.
Hakuna kitu yenye ulifanya. Sasa hii haiwezi nistua peke yake. Mimi maneno ya kunipatia mimba zenye sio zangu, hiyo ndio nimekataza mzee, sitaki.
iwezi kushtua, kaa nayo.
Nimekwambia msichana angekuja vizuri straightforward aniambie Frank, mimi nimekupenda na nataka nikae na wewe na hivi, lakini niko mimba na mimba sio yako. Ningejua vile nitafanya. Wacha wenye wanataka kuwasaidia ndio hao wawasaidie, lakini sio mimi.
Hii ni 1500.
Haya, saidie yeye.
Hii
Kama ni scanning aende scanning hiyo yenye amesema.
ni 1500.
Na wewe uongezee zako.
Kama ni 1500, mimi can hand over hii 1500. Hii mimi ndo niko nayo saa hii. Sina pesa nyingine.
Ambia director kama ako naye awasaidie tena hata yeye.
Uko na mbele ya nyumba.
Haina shida, tutajua vile tutafanya. But for hii ni askari, shika pesa.
Sitaki pesa yako Joshua.
Huyu hataki pesa, ni ile ananitaka mimi mwenyewe.
Joshua.
Ati ati anakutaka wewe jukumika, hataki watu wengine wajukumike kwa
Joshua.
Anu unapea mtu shida ya pesa tena anakataa na ako na njaa ya pesa.
boli yako.
Joshua.
Hata ungekula chips.
Angekwambia kuna njaa ya pesa ni
Hata angekula chips kwanza.
Mzee.
Sasa nimepata kujua hiyo ni scandal.
Mzee.
Hiyo propaganda wewe sitaki.
Tafadhali. Heshimu.
Ungechukua hii kwanza hii pesa, kwanza wache ni hesabu. Ungechukua kwanza hizi pesa sikuanzia hapa hata kama uwe.
mzee anapenda pesa.
Ngoja ni hesabu kama ni ukweli.
Unaona sasa ni ukweli nini?
Ngoja.
Washasema ni 15, lazima ungeziguza.
Ngoja mimi nihesabu pesa.
Mzee. Sio njaa ya pesa imenileta hapa.
Joshua sio mkora na nimejua nataka kuconfirm.
Huyu anakuanga na njaa ya pesa. Unaona venye
Lakini wewe ni nini unafuatilianga kwa hii familia wewe?
Hapana pesa.
wewe lea mimba yako.
Nini nimekuonyesha nini naonyesha hapo?
Hiyo tu.
Unasikia mtoto akiguruma hapo kwa tumbo anakuambia ni Frank.
Tulieni mimi nihesabu pesa.
Hapana, lea nimekwambia tu vizuri Frank.
Sasa nimeona huyu anakataa. Tulieni mimi nihesabu pesa.
Wewe mtoto akiguruma hapo kwa tumbo unasikia anasema ni Frank.
Tulieni. Frank, pesa sio yako.
Wewe lea mimba yako, akishazaa mwende kufanya DNA.
Tulia wewe.
Ikipatikana si mtoto wako, basi achana naye kabisa.
Tulieni. Tulieni mimi nihesabu pesa yenye Joshua amepea mtu amekataa.
DNA iko ya familia yetu. Nilikwambia vizuri, niliambia msichana azae, alete mtoto, Si tufanye zetu kwa boma, kama ni wetu tutajua, na kama sio wetu ni sawa. Na kama ni wetu nitasimama.
Lakini si ameeleza tu hapa vizuri.
Siko 15.
Iko 15.
Alikuwa anafanya kazi kitambo.
Ndio uzae.
Mpe.
Lakini saizi hana hiyo, yani hana
Chukua pesa.
Sihitaji pesa ya Joshua.
nini? Hana nguvu ya kufanya kazi.
Joshua.
Mafani mmesikia hataki pesa.
Wewe unataka.
Sasa shida yeye sio pesa.
Si sitaki pesa, sikiza.
Chukua pesa yako.
Unajua kuchukua hizi pesa itamaanisha kwamba nilikuwa nimekuja kuote kufuata pesa, sijafuata pesa mimi.
Mimi nimekupea ya scan.
Ya usaidizi, ya scanning.
Mimi sitakwambia ati umekuja kufuatia pesa.
Huyu dema alikuwa anafanya kazi ako na doo. Hii yenyu inawasumbua.
So
Amejipanga. Ni ile tu kukuja kunikula kichwa hapa.
Hakuna kula mtu kichwa Joshua. Acha wewe nikwambie kitu moja. Mimi nimekuja hapa, unajua nikichukua hizi pesa tena maybe huko mbele tuweze kuelewana. Watasema wewe na Joshua mlifanya sijui. Ndio
hakuna,
Joshua amepeana
maana
mimi nimepeana mbele ya kamera.
mbele ya mabibi tukiona.
najua.
Tukiona.
Na nikujitolea.
Na sasa haujui hao wanaume, huwajui wewe.
Mwenye anasema aje aseme, mimi siogopangi.
Sasa
Ni mtu mmoja ndiye atakugeuzia.
Mimi mwenye atasema aseme.
Angechukua hiyo pesa tena mwingine amsaidie.
There's nothing I fear.
Mwingine mnani?
Mwingine.
mzee mimi
Bwana yake ako hapa.
Sasa hata yangu sitoi. Kama amekataa Joshua hata yangu sitoi.
Mimi kitu nasemanga, what you are looking for, the innocent person who is inside you.
mzee
Huyo ndio mtu tunaangalia. We are not, hatuangalii wewe.
Yes.
Tunaangalia kitu iko ndani yake.
Ndani yake. Ndio tunajalia wai.
Ndio tunajalia tu. So this a lot of stress unachiweka. Hata ungekuja kwa kamera, you are to relax, uzae, hata kama ni nini ndio ukuje sasa kwa kamera.
Yes. Hata ukienda operation wanasemanga wacha mama akufe mtoto apone.
Joshua, inakaa mzee anataka hizo pesa sana, mpe hizo pesa. Mpe.
Pesa ndio sitaki.
Mzee siamwambia nampea.
Anakaa anataka hizo pesa sana. Anachukua anahesabu pesa ambazo hata si ameletewa.
Sasa ni nini?
Nilikuwa nataka kujua kama ni za ukweli.
Za ukweli kwani wewe hujui pesa?
Amehesabu.
Mzee, ni nini umesema ingine? Unataka nini sasa? Si nishajibu maswali.
Mimi ningeomba mkiwa hapa Steph aje.
Ni nini ingine unataka?
Sisi wacha kuje. Tuone sasa.
Steph akuja kuongea?
Sisi wacha kuje atupe uamuzi mahali kwenye kuko, sababu hapa mahali tunaona tunakorokewa, huyu sio haja ni pesa.
Nitakuja.
Tafuteni yeye.
Mimi sina haja na pesa, mimi niko na haja na baba ya mtoto wangu. Kwisha. Hivyo tu.
Kama ni pesa unampea, hata mimi nitaka kumsaidia, wangesema oh msana amsaidia, oh sijui nini.
Unajua
Ndio nikasema mimba sio yangu.
Baba mtoto yako.
Joshua wanasema kwamba
Si ndio? Wewe umesikia? Hata wewe wangekukeusha.
Wanasema kwamba mimi ati nakuja kuwekelea huyu mimba ili aweze kupata sijui nini.
Si ni nyinyi tu ndio mngemgeuzia.
Mimi sitaki pesa, unaona? Na kama nilikuwa nataka pesa sana, ningeenda hata huko kutafuta. As in sitaki.
So utaki pesa, unataka nini?
Nataka baba ya mtoto wangu, kwisha.
Unataka nini?
Hapo tu.
Na umesema ulikuwa unataka majukumu, ulikuwa unataka pesa scanning, ulikuwa unataka.
Akishapata baba ya mtoto wake atamsaidia na huko mbele.
Baba ya mtoto akiwa hapo, vitu zote hizo zitakuwa hapo.
What if right now hakuna baba yao mtoto, sisi tuamue kusaidia.
Hakuna baba ya mtoto.
Na kama hayuko, sababu hakuna mwenye anakubali.
Baba ya mtoto hako hapa. Unaona? Sijui anaogopa nini?
Na sasa angekufa?
Aliwacha kukufa, ungekuwa uko mbali.
Ungesaidia?
Acha nikwambie, unaona ukikufa Mungu
Na tuache tu kuogopa.
Kuogopa nini?
atakuwa anajua.
Unaogopa kuambia watu ukweli.
Na hii nini mbona unaletanga huu mjinga hapo?
Wewe ukufu saa hii bwana.
Acha kuogopa.
Unakujanga na huku kutembea naye ati akusaidie.
Sisi sio ukoo ya kukufa ovyo ovyo.
Acha kuogopa.
Sisi sio ukoo ya kukufa. Wewe mwambie kama uko ng'ambo.
Wewe uko na bwana kwenu wewe?
Mwambie tu baba yako ukweli.
Baba yangu nini?
Naambie huyu kijana akakwambia tu ukweli, hii mimba ni yake, acha kushinda akipeleka mambo huku na huku.
Unajua mimi hata nashangaa sana.
Na nimeuliza yeye mara mingi huyu kijana.
Wewe mmesema mnaita nani? Mimi mkiona hakuna niende. Sioni kitu anafanya hapa. Huyu msichana kuanzia juzi nilikukataza na yeye. Mimi sina shughuli na yeye.
Hey, leo Frank ufanye venye utafanya ushughulikie bibi yako hapa.
Hauna shughuli na mimi kabisa. Ngoja. Hauna shughuli na mimi kabisa.
Sina shughuli na yeye.
Hauna shughuli na mimi.
Frank.
Si ndio?
Ni nini nafanya?
Si bibi yako hiyo na Stacy sasa aleta ukombi jana hapa akisema wewe umemuita huyo baby.
Na sasa wacha nikwambie, hata huyu mimi nimechoka na maneno ya wanawake.
Babe.
Huyu naweza muacha na niwache Steph na nitafute mwingine. Unasikia? Sio lazima ati nioe nini.
Kwa dunia sasa Frank.
Na shida ni nini? Mimi naona, unaona hii tabia? Hata kama ni mwenyewe Steph mwenyewe ananikula kichwa, nilimtoa hapa na ananikula kichwa.
Kijana yangu sio
Huyu naye ndio huyu ametokezea hapa. Wacha nipate ule mwenye Mungu atanisaidia nje.
kijana yangu ni mbaya sana kuona kuitwa kijana atameitwa malaya.
Nioe.
Hajaiona mwanaume ameitwa malaya. Sasa wewe ndio malaya wa kwanza kusikia.
Wewe ndio unasema hivyo. Wewe ndio unasema hivyo.
Hata sasa uache huyu tena ujue mwingine, kwani utaitwa nini?
Wewe uniwacha wangapi? Uniwacha wangapi? Kama uniwacha mwenye mama yangu alikufa, ukaua ukakaa na mwingine, after hivyo ukapatia bibi yangu mimba.
Sasa unataka kuleta ile msemo ya kusema like son like father.
Ni nini hapa?
Kwani unga inatoka kwa
Ama like daughter like
Usifanye hata nicheke. Sasa ni unafuata Joshua, unaweza fuata tabia umbwa inafuata tabia nini?
huyu unaona huyo sasa.
Ya mamaka inafuata nini?
Maji inafuata mkondo ya
Sasa wewe hata kama unanilaumu, makosa inatoka kwako. Sawa, usinilaumu.
Kati vile yake tunaonyesha Steph.
Lakini sasa hii mimba sio yangu.
According to the Bible, hata Daudi mtoto wake ule, according
Mnitafutie, tafuteni Steph mwenye mnatafuta mtafute
sasa si
to the Bible.
muone.
mshajua sababu yenu ya kukataa
No.
Kazi vile tunaonyesha
wanawake.
Hii mimba sio yangu.
Steph.
Si mshajua.
Wacha.